Watoto wamehimizwa kuimarisha juhudi za kulinda haki na ustawi wa watoto nchini, huku Kenya ikiungana na mataifa mengine ya Afrika kuadhimisha Siku ya Mtoto wa Afrika. Mwandishi wetu wa habari Brian Odhiambo anatueleza mengi zaidi.
Kwa miaka mingi, wanafunzi katika shule mbalimbali za visiwani ndani ya Ziwa Victoria wamekumbwa na changamoto ya ukosefu wa maji safi na salama. Hali hiyo iliwalazimu kutembea umbali mrefu kutafuta maji, jambo lililoathiri mahudhurio yao darasani na kuwaweka katika hatari ya maradhi yanayotokana na matumizi ya maji yasiyo salama.
There is no water in school. Even students are not comfortable in school because when they went to the toilet, they just come out and go inside the class or go down there. They go down there and buy some things and just eat before washing their hands.
Wakati wa maadhimisho ya kitaifa ya Siku ya Mtoto wa Afrika iliyofanyika katika uwanja wa Raila Odinga, kaunti ya Homa Bay, serikali imejitolea kuhakikisha watoto wanapata haki zao za msingi ikiwemo elimu, huduma za afya, maji safi na ulinzi dhidi ya aina zote za unyanyasaji.
We also must ensure that schools, health facilities, childcare institutions have safe and gender responsive wash facilities.
Hata hivyo, kupitia ushirikiano wa washikadau mbalimbali, visima vya maji na vifaa vya kuweka maji vimejengwa katika baadhi ya shule hizo, hatua iliyowaletea afueni maelfu ya wanafunzi na kuboresha mazingira ya kujifunzia.
Lift and Lake Region Development Program, we were able to put up 10 million, over 10 million water treatment plant. If you go to Rusinga now, the beach community are very happy as they are able to collect clean water, clean treated water, which is very safe for their home use.
AMREF has been a key stakeholder or has played a key role in ensuring the WASH system or the WASH program brings that sustainability among the children, and through that, the Future for Binti ensures that the sustainability is reached.
Africa's future has just begun. Thank you.
Brian Odhiambo, TV47 kutoka kaunti ya Homa Bay.
Asante sana Brian Odhiambo kwa taarifa hiyo. Huku